Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Kwa jina naitwa Hamisi Mwanga aka Mfia Timu.
Mfia timu, umelipokeaje ile swala la baada ya jana kutangazwa kwamba Shomari Kapombe na Mohamed Hussein au Shabalala Zimbwe kuongezewa katika timu ya taifa?
Na inaonekana wamerudi kule kule ambao tunasemaga si Waswahili pangu pakavu tia mchuzi ili upate kumeza.
Kivipi?
Kapombe na Shabalala sio wachezaji wa timu ya taifa. Ni wachezaji wa kucheza klabu fulani. Kwa sababu kwenye timu ya taifa toka waanze kuitwa hatujawahi kuona watupe chochote.
Unamaanisha nini?
Inamaanisha hivi, mara ya kwanza tunacheza na Uganda kufuzu chani, Shabalala ndo alituchomesha pale. Kamwona mtu anakuja akajua sijui huku bado anacheza Simba, kageukia ndani, mtu kachukua mpira katufunga goli moja. Tumeenda kule tumefungwa tatu. Mechi hii hawakuwepo, tumeshinda na Uganda. Na si wanatuaminisha Uganda ni wakubwa. Kwa hiyo wao hawakuwepo, timu imeshinda, na timu ni ishinde, sio timu hiyo na kundi la wachezaji. Lengo timu ya taifa ishinde na tufuze kule ambapo wao wanaona panatufaa. Hawa wachezaji kama watawaita, sasa inabidi tena wawe na watu wa kuwafunda. Sababu ni wachezaji ambao hawajitolei kwenye timu ya taifa.
Kivipi? Yaani unamaanisha kwamba hakuna umuhimu, kulikuwa hakuna umuhimu wa wao kuongeza katika timu ya taifa?
Yaani umuhimu huo hawana. We mara ya mwisho kuona tackling ya Kapombe timu ya taifa ni lini? Au huyo ambao wanasema huyu nani Mohamed Hussein anamwaga Majalo, lini uliwahi kuona? Useme Majalo hii imemwaga hii na cross, unaleta clips. Useme huyu hapa na hapa alifanya vizuri. Na ndio maana kuna baadhi ya washabiki kama sisi tunahoji, mara ya mwisho wewe kuona wachezaji wa Simba wakiwarundo timu ya taifa kufanya vizuri lini?
Unamaanisha nini? Sijaelewa.
Asili yao sio kuchezea timu ya taifa. Yaani wao wachezecheze tu huko, washangiliwa na washabiki wao na bosi wao basi. Timu ya taifa kuna wachezaji inabidi waite. Angalia ile timu ilivyocheza. Uganda walipotea kila sehemu. Uganda waliwini wapi? Mpaka leo uje useme tuongezee hawa kuna kitu wanatupa.
Mbona kama unaleta Usimba na Uyanga?
Sasa wewe ambao unaoleta utaifa ndo nakuuliza, angalia tulipofeli. Mimi nimeleta Usimba na Yanga sawa mimi. Wewe ulioleta utaifa kama mwandishi, niambie hawa mapungufu yao kwenye mabeki ni wapi? Kama mechi inaisha wale jamaa walipiga shuti mbili kulenga goli. Au unaoleta hao ndo wanakuja kufanyaje? Au ukiwaongeza. Si kama tuna shida tulifunga goli moja, tutafute forward waongeze magoli. Labda wangeniambia umemuongezea Mpole kwa sababu mechi ya Niger kule alifunga goli moja. Labda akishirikiana na Msuva ndio kapata magoli mawili kwa sababu aliondoa magoli.
Lakini aha, au kwa sababu fullback alikaa Mwamnyeto na Baka na wakacheza vizuri.
Swali lako ni zuri na nilikuwa naenda huko. Yaani nikukumbushe tu. Wale US Monastir hawajapiga shuti kwenda golini alivyokaa Mwamnyeto na Baka. Kwa hiyo Taifa Stars waliangalia wakaona kwani tunasumbuka? Wameweka pale Uganda wamepata shuti hizo mbili kulenga goli. Inamaanisha wale Uganda walipotea. Sasa kama una watu kama hawa, ni jukumu lao sasa kuwalinda hawa watu. Unapowaletea watu ambao ni mafaza kwenye timu ya taifa. Yaani wewe leo unavomweka Kapombe timu ya taifa, unapomweka pale, hatukatai na kiwango kizuri, lakini angalia mara ya mwisho kujituma timu ya taifa ni wapi? Kwa sababu sasa hivi timu ya taifa tunahitaji malengo. Malengo unafika na nani? Unafika na wazee, unafika na vijana. Yaani wewe unataka malengo, unafika na wazee, unafika na vijana.
Lakini ulegend unasaidia katika timu kwa muda mrefu.
Kwa hiyo mara ya mwisho kumwona Samatta anafunga lini? Kama unaona legend, mara ya mwisho muona Samatta anafunga lini timu ya taifa? Kwa hiyo kuna watu wanaitwa sababu ya hamasa. Sasa kama ukiendelea hivyo ndio hivyo utasubiri magoli wakina, ndio maana nikakutajia nani? Huyu ambaye sasa hivi yuko Lupopo. Mpole. Si kijana alifunga, wamemuondoa. Tuna struggle magoli. Sasa hivi kaja kafunga nani? Msuva. Kidogo ana kumbukumbu. Haya wengine watafuta wazee wakina Boko, wakina Samatta, lini walifunga timu ya taifa? Japo Boko hajaitwa. Kwa hiyo kuna muda wenda wao kama wenyewe kama waandishi na kama washabiki kweli, kama ni lengo kuturudisha Simba na Yanga, basi wangeongezea na wengine. Wangemleta na Boko ili Simba na Yanga sasa tuwe sawa, hao au 12, hao au 12.
Mwisho wa siku unamaanisha nini? Ina maana kama unakosoa hili swala la kuwateua kina Zimbwe.
Ili swala lazima ulikosoe kwa sababu halikuwa na tija kwa sasa hivi. Yaani mechi kama hizi tunazocheza, hizi mechi za makundi. Kundi letu chakuwa na pointi ngapi? 4. Anaongoza kundi ana pointi 9. Sasa hivi tuna mechi ngapi? 2 za hapa nyumbani. Inahitajika watu wakicheza mbinu tu. Yaani watu wanaowini kwenye mbinu ya mwalimu, wacheze mpira, wamalize game hapa nyumbani. Ukileta watu wa kucheza mpira wa show, na sisi tuna mechi zetu hizi mbili ambazo tunataka tushinde hapa nyumbani. Tutakuja wengine sasa tutaambulia sare au tutafunga, mtaanza kulaumiana hapa tena. Huyu mwalimu hivi na hivi, mwalimu hivi na hivi. Lakini kwa aina ya nani ilivyo, rank yetu ilivyo, tunaona tuna share ambayo sehemu tunapita. Na tunapita kwa sababu mechi iliyokuwa ngumu ni ya ugenini. Hata mechi ya nyumbani inakuwa ni ngumu, lakini mnaweza mkaandaa mipango kwa sababu iko nyumbani kwenu. Kwa hao Uganda wanakuja hapa, wale Nigeria watakuja hapa, ni wachezaji wa kuangalia wanawini vipi mbinu ya mwalimu. Kapombe na Shabalala ni wazuri sana kwenda kushambulia. Je, mechi hizi ambazo tunakuja kucheza ni mechi za kushambulia? Hizi ni mechi za mbinu. Umuwini mpinzani, ufighting, goli moja uzuie basi. Au mbili uzuie, maisha mengine yaendelee. Hatuna kikosi cha kucheza nani mpira wa show, hatuna. Bado tunajitafuta. Tuandae huko, ndio hiyo wanasema academy na nini, na mambo ya baadaye. Kwa sasa hivi ni hao tulionao, tunakula chakula gani, tushare nao, watuvushe. Kama hao watakuja, labda wawaandalie tena kambi yao binafsi ya kuwaelekeza. Maana wale waliocheza siku ile tuliona walipambana. Ukimwondoa Faisali na wenzio wale walioingia kipindi cha pili, lakini walianza kipindi cha kwanza walipambana.
Kwani unamaanisha kuna baadhi ya wachezaji wanajituma tofauti timu ya taifa au tofauti na vilabu vyao?
Wewe yaani wewe kama wewe mara ya mwisho fuatilia timu ya taifa inayocheza Faisali, Kapombe na huyu nani Mohamed Hussein. Angalia mara ya mwisho tulipata ushindi lini? Wewe ukoona siku ile kaingia Faisali kila muda tunashambuliwa. Au wewe mpira hujaangalia? Au ulikuwa Uganda na wewe? Maana si kama Watanzania tumeona kaingia Faisali kila muda tunashambuliwa. Tukaona kweli Yanga hata huyu kukimbia Yanga ndio maana tumefuzu robo finali. Yanga kuwepo ile robo finali Yanga tumefika.
Mbona kama unamsema Feisal?
Wewe nakuuliza wewe. Yaani kwa mpira ule kaingia yeye Uganda wanatushambulia. Yaani Uganda wale ambao wenye mashuti mawili alivyoingia Faisal na wenyewe wameamka. Sasa yule tungekuwa nao robo finali Yanga tungefika. Kwa hiyo kuna muda ukiona kitu kimekukwepa, kifikiria kwa mara ya pili huenda kilikuwa na madhara. Ndugu mwandishi, sisi hapo na tuona ni washabiki wa Taifa Stars. Tunaipenda Taifa Stars. Ila shida ya Taifa Stars kubwa kweli, yaani mechi mbili tunakuwa na wachezaji tena kwenda kutafuta wachezaji wengine. Yaani umeshinda unatafuta wachezaji. Tungefungwa. Wangevunja naona na benchi la ufundi lote waondoe. Kwa sababu tumeshinda wanatuongezea wachezaji. Tungefunga wangefanyaje?
Kwa maoni yako unaona labda kulikuwa hakuna haja ya wachezaji wako kuongezeka?
Hao wachezaji walikuwepo. Yaani wakati sisi tunaenda hawakuwa majeruhi. Walikuwa na sababu gani ya kuwaacha? Yaani wangetupa sababu waliwaacha kwa nini? Ili wakati wanawaita tujue kuna kitu ambacho wamekiongeza. Kwani tumemaliza wiki mbili? Usema walikuwa majeruhi. Ni ndani ya siku 4 au 5. Hao walikuwepo na waliona walicheza game nzuri sana na Horoya. Sasa walikuwa na sababu gani ya kuwaacha? Walikuwa na uwezo kuwaongeza. Lakini shida ambayo inakuja, ndio maana nikakutolea mfano kama wao TFF na Watanzania wengine watatusaidia. Timu tuliocheza nayo, tuliocheza nayo ugenini ilipiga mashuti mangapi? Mawili kulenga goli letu. Kwa sisi kwenye defense hatukuwa na shida. Leo unatuongezea mabeki kweli? Ndio lengo letu sisi tuongezee mabeki. Sisi tunataka watu kwenda kuataki, kushambulia. Wanakuja hapa Taifa wanatushawishi tuende uwanjani. Sasa tunaenda uwanjani ndio timu inaongeza mabeki tu tena. Sasa hii timu gani ya kuongeza mabeki?
Wewe kama shabiki wa Taifa Stars, iombe una neno lolote labda kuelekea mchezo wa kesho?
Kwanza mimi ni shabiki wa Taifa Stars, ishinde isishinde. Yaani sisi ndo wafia timu, si wa Taifa Stars. Tupo. Kwa hiyo sisi Taifa Stars ishinde isishinde tupo. Ila sasa kuna muda wanatufanyia makusudi. Yaani kile kinachotakiwa sasa hivi, sisi tunafunga sasa hivi mwezi wa Ramadhani. Sasa inafika saa 12 ni muda wa kuandaa uji na vyakula vingine. Unaona mtu anaanza kusonga ugali, anajiuliza, leo vipi sasa? Ndio wanachotufanyia Taifa Stars, nani Taifa Stars na watu wao. Kwa sababu tayari timu tunaiona, mwana kweli tunaanza kujitafuta. Walimfanyia Amanike hivi hivi, alitafuta timu ya taifa ikawa nzuri, wakasema hachezi vizuri. Wakaja watu wakasema anacheza vizuri, akasema hapati matokeo. Haya, kaja huyu kapata matokeo.
Tena tushaanza kumwandalia tena. Naona sasa ni kikosi labda kama yeye mwalimu ndo akapendekeza, hatuwezi kumpinga. Sababu yeye ni mwalimu. Lakini kama naye mwalimu aliwapendekeza hawa na mwanzoni aliwakataa hawa, hii ndio ndo shida ambayo tunasema za sisi wa Tanzania. Ila Taifa Stars tutaendelea sio kuiombea, kuishangilia. Maana kwenye maombi, kwenye mpira mimi huwa siamini. Kuishangilia na wachezaji wapushi na hizi nini posho zinazotoka, kwa sababu sio Watanzania ni waposho. Wewe mwenyewe unafahamu mambo haya posho posho, goli moja sijui milioni 5 sijui 10 na hizi milioni ngapi waliowekewa. Naona Taifa Stars itafanya vizuri. Kwa hiyo hapa tafanya uzuri na Uganda wajiandae, tuwapige angalau hata mbili, turudi kujidefense, maisha yaendelee. Sisi tunachotaka ni tufuzu kule, ili ionekane. Kuna baadhi ya watu hapa wanatuambiaga zamani kulikuwa na mpira, zamani kulikuwa na mpira. Sasa haya mambo yao zamani, wakija utawauliza mliwahi kufuzu mwaka gani? Yaani tunataka tu zile kauli za zamani tufute. Kwa mtu anapokuja bwana wewe mwambie bwana wewe mwambie beki bora Taifa Stars alipita nayo, mwambie Baka na nani na Mwamnyeto. Hata kwambia alipita Kitasa, mwambie tuliwahi kufuzu mara ngapi? Mama Mwamnyeto akifuzu sasa hivi afuzu mara ya pili. Sasa watakuja watu oh sijui nini na nini. Kwa hiyo waache. Ndugu mwandishi, kwa kumalizia na wengine wachangie. Timu ya taifa ya Tanzania, Watanzania wanaipenda. Wasije watu wakasema kuwa timu ya taifa hatuipendi. Ile haya yaliyofanyika haya ya Kapombe na huyu nani haishi kwa Kapombe. Unaweza kuona paka nani jako na wachezaji wameachwa wameongeza wengine. Na hiki ndio kinawaangusha washabiki wa Taifa Stars. Wengine wanaenda Senegali, wengine wanaenda Kameruni, wengine wanaenda wapi? Kwa sababu wanaona hapa kwetu hapaeleweki. Yaani baada ya mashindano ya kesho kimwambia mtu akuchajie kikosi cha timu ya taifa akijui. Kwa sababu kila mwalimu anapokuja, kila mechi inakuja wanachaguliwa wapya. Kwa hapa kuna sehemu ambayo wanatuangusha na malengo yao kama sasa hivi, kwa sababu naona wanapushi sana katika morali na nini labda na mambo yao haya hamasa. Basi hizi hamasa zionekane, lakini watu watengenezee kikosi chetu cha hiki cha Taifa Stars. Kama ni wachezaji wa Simba, kama ni wa Yanga, hawa ni Azam, lakini hawa ambao tuo na imani nao na wenyewe wajitambua wao ni wachezaji wa timu ya taifa. Sio ikifikia muda wa kuchaguliwa mtu anaona kweli na mimi nitaitwa. Kwa sababu viwango vyao ni hivi hivi, havitofautiani sana. Wanatofautiana vilabu wanavyotoka. Aidha labda mtu atasema huyu ana nini, anasema ana uzoefu wa mechi za kimataifa. Haya yote yatatokea, lakini kwa wale wenzangu ambao ni Waganda wako huku, tuombee Mungu tu waje taifa, ili wakati Taifa Stars tunawaadhibu watarudi kidogo kidogo. Yaani hata kama wewe uliwahi kudanganywa kwa Kameruni, tukimfunga Uganda, tukimfunga utarudi tu. Sababu wa utaifa wetu sisi tunajuana. Ni paka uone mwenzio kafanya kizuri ndio unasema ah, kumbe yule akafanya vizuri kapita njia, nao ndo unafuata kwa kuiba. Kwa hiyo wale Kapombe na huyu ndugu yake aliyoitwa, kama wanaweza kupambana, sisi kama washabiki wakifunga goli tutashangilia, hatuwezi sema mbona waliongeza a. Lakini kama kweli wameitwa. Sasa sije kaja mechi hii, mechi inayokuja wanakuambia hawa tunaotoa. Tutakuwa ni kama yale yale ambayo hatueleweki tunafanya nini. Kwa sababu wenzetu hapa leo tunawasifia, wanasifia nani huyu nani Sakho kaitwa timu ya taifa. Ni mtu ambaye anajiangalia na mimi nimeitwa timu ya taifa. Kwa anaenda kule akapambana. Timu zao za taifa zina miongozo ya watu fulani ambao wametengeneza timu ya taifa ya miaka miwili mitatu. Baada ya pale anaingia watu wawili, watatu, wanne. Haikatazi kuingiza watu. Lakini Kapombe na Shabalala ni wachezaji wa timu ya taifa muda wote. Yaani unawaacha mechi moja, unaenda kushinda, unarudisha. Haya, uliwaacha kwa sababu gani? Leo umerudisha kwa sababu gani? Leo kwa sababu kama ndo mwalimu kaamua hivyo, tunaombea na wenyewe wakapambana kama walivyoona wenzio walipambana jasho, jasho, jasho la mwisho la kupambana kama taifa. Tumechoka na sio Tanzania kufika hapa. Yaani kwanza inakera. Yaani mimi nimekaa na huyu hapa ananiambia mimi timu ya taifa ya Senegal. Nashangaa. Huyu mbona ni Mswahili lakini ukimwangalia kuna muda labda ana sababu anahisi yeye maumivu hayataki. Kwa hiyo wasitufanye hawa Watanzania waanze kuhamahama. Haya yote ni kutafuta malisho. Wengi wanapenda mpira lakini timu yao ya taifa haiwapi matokeo. Kwa hiyo watu wengi tunaamua bora kuhama kwenda huku kwenda huku. Kwa hiyo tuwaombee hawa wachezaji wa taifa kama mnavyosema, lakini sisi tutawapa sisi hamasa kama washabiki. Sisi kazi yetu ni hamasa. Tenda pale kuwashangilia na wao watuonyeshe kitu, wapambane kwa sababu ya timu ya taifa, na sisi wa Tanzania tufike huko AFCON ili mwishoni ikija wale waliotuambia Uganda waliwahi kutubeba tulivyompiga 3. Sasa tulipewa anatupa pointi 6, watasema tena Uganda katubeba au katususia, watajua wenyewe.
Maisha yanavyozidi kwenda Ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.